Mimi na kijari changu kilifukuzwa akaingia nyumba ile pale.
Wananchi wa maeneo ya Mtopepo, shehia ya Monduli, wamelalamikia juu ya kuwepo swala zima la wizi katika maeneo yao, hasa kwa vijana wadogo wanaodaiwa kutumia madawa ya kulevya. Wananchi hao wametoa kero zao mbele ya uongozi wa shehia na kusema wamechoshwa na vitendo hivyo kila kukicha, suala ambalo limekithiri na hata kuwanyima usingizi baadhi ya wakati.
Na hao ni watoto wetu, si watoto wengine, hawatoki sehemu nyingine. Sasa naomba hao wazazi wenzangu tuwaseme watoto wetu, na atakayekamatwa tusitumie undugu, tutumie wapeleke wapate adhabu. Na wala mtu usimkute mtoto wa mwenzio anamkaba mtu au mtoto wako ukaficha.
Kwa sababu uhalifu umezidi, watu wanaibiwa, wanakabwa. Mtu hata kama anarudi saa ngapi, saa 6 anarudi shughulini, inakuwa mtu inampa hofu mpaka aletwe.
Sasa hili jambo lipo na lipo sana. Juzi moja Mnarani hapa, mwanamke kakaa barazani kanyang'anywa simu. Natokea mimi na yeye ndo ananiambia kapita hapa. Inabidi tukashirikiana kumfukuza pia tukamkosa. Sasa hilo jambo lipo tena lipo sana.
Mchelea mwana kulia, mwisho atalia yeye. Sasa mimi ninachoomba tufanye mashirikiano kwa kushirikiana na viongozi wetu, basi watuweke kikao, kwa sababu kwa kumuita mtu mmoja mmoja utaonekana wewe shawishi tu, lakini viongozi watuite, watuweke kikao, tujadiliane juu ya kufanya ulinzi shirikishi.
KTV haikuishia hapo tu, iliweza kumtafuta diwani wa wadi ya Monduli ndugu Juma Fikireni Hamisi kusikia alikuwa na yepi ya kujibu juu ya suala la wizi katika shehia yake na hatua gani atakazozichukua.
Swala hili la ulinzi shirikishi la wizi, mimi nitakaa na masheha wangu wote kwa wadi nzima. Ni kweli wizi upo, watu wanaibiwa, na kuna watu wengine wanatoka huku kumitaani, watu wengine wanatoka nje ya mitaa. Kwa hiyo tutakaa na masheha wangu ili tuweze kulijadili vipi tuweze kuliunda liweze kumalizika.
Mtazamaji wa KTV popote pale unapotuangalia, nimetoka kuzungumza na wananchi wa maeneo ya Mtopepo wakilalamikia juu ya swala zima la kuwepo vitendo vya wizi hususan kwa vijana wenyewe wanaoishi katika maeneo haya. Lakini pia uongozi wa shehia umeweza kuzungumza na KTV na kusema utaweza kuchukua hatua madhubuti kukomesha vitendo hivi vya wizi kutoka hapa maeneo ya Mtopepo. Fahmi Suleiman, KTV.